Inshallah balani leo shtakodera gut shtakodero. Na gut basically ni mimba tuyo chambile ni mimba, lakini wako wantu wada guts taku guts ni gut ni moi tu, lakini ni chintu ajib, ni chintu lazima kuasina fahama, ni chintu maana chintu mujitu ere subhanahu wa ta'ala chumbililo kuasi china kuja iyo inaseteka kuja iyo inakulawangana inakingia kila mahala ni mashini mujitu fanyizo nidhamu sura isa, lakini na nidhamu iyo inasura kulangalowa lazima kuwawe na kudora kuwawe na kupata afya yawe na sura chizapo maana tukuletera adibu ningi. Gati iyi ni mahala kuja hendro mbele yakanda na gat iyi ishikamene na immune system yako, maana nguvu zako ishikamene na mood yako ama lamna yawe uko mukhtawe na furaha, mukhtawe na washtana, mukhtawe na emotion yote ishikamene nayo, ishikamene na ongoyo. Nakumbuka kemani, nakumbuka last week nambile gat na ongo hadoa maana gat nao ni karka maana chintu kama ongo ya pili mathalan. Isa waktawe kwa mfano nasuro kenda mahala ama naso kinenda ama naso kulawa takuona takuhisa chintu ndana mimba yo takuhisa, lakini mara nyingi hashfikiriri then henda yo chintu chasi shitio huwa inahturuko mara nyingi, lakini hadani ya akhi wallahi mfikirire then hadire sifanye disia, lakini imvelele tukuhado kasane ni gati yako inakhambilo inaishikamene na ongoyo, ishikamene na hormones zako, ishikamene na energy yako ve baktawe mimba utaiko barabara mathalan amba dibirseto amba inakulazo amba mzima tunakuhisa sura takuona ongoyo hata ifanye kazi shitanacho shitakuwa ningi lamna lawe na kudakhmato nantu hata ubadilika hata kulala kako maana usinziziwo ishikamene ngozio ishikamene na mimbayo ngozio tawe takuja kuja sura takuwa na kulalo ngozio huwala waktawe na kudafarato huji kuja sura ngozio huwa inakangamira muntu maana chihapa takuona kama mtu mzima na muntu mzele miaka 50 60 umo 70 tamona yechi na kuonyesha chihapa ishikamene na gati yako na ishikamene na afimadhi yako ama afiyayo maana ka jumla ishikameno maana ishika, ni muhimu nto chiwawe nasura kuwa na afya langala gati yako mimbayo lazima kuwayo idegere nimba ni sura kuwawe na kuja na kulala na kulangala ruhuyo chintu chawe na kuno tunakuna zintu ziwovu tunatumikira mjintu miwovu kutira karika mimbayo kwawe nakhangamiza ongona nakhangamiza mimbayo. Wantu wingi hawafikiriri mimba yao wala hawahisi kwa ni chintu muhimu hasa gat ichiwawe na kudibirsata ama dibirsete ndio nakuleto ichiwawe na kuonyesha kuwawe ofete ama hofata ndio nakuleto ichiwawe na anxiety ama mzima na tiatia ndio huleto ichiwawe hingiri cholo ndio huleto ichiwawe na inflammation ama mfuro katika malungo ndio huleto ichiwa ongoyo hakadira kumbuka chintu haifikiriri chintu haishiki chintu ndio huleto ichiwa energy ikontini ndio huleto ichiwawe na ongozi mbovu ngozi maana inakangamira ama na pimples ama maana mzimao maana kama piropiro ama ngozi inakuwala yote ndio huleto mimba yocho inakulaza inakuwareresha ndio huleto ichiwawe chijakuja na kingia choloni kila mara nango ndio huleto. So ni chintu muhimu nto muntu kwaye na iwa chintu ichi kwacho ni chintu chisokulangalowa mimbayo. Malungo yitu ni chintu mbele kodhi hulawa kakanani na limi ndilo huwa nakodho muntu kwawe namfahama chintu icho muntu haisi akadiri kodha limire ni lzito ama hakadiri kodha hutumira malungo ya kodhera kazala kamikono kamato ishara hutomolo isa nayo malungo yitu mingine hayakodhi lakini ichiwawe fikirile kuwa inakhambilawe chintu isa mahala ichikulawa chintu lazima isababishizo ni chintu Ichiwawe mahala inakulaza lazima isababishizo ni chintu chikasani awe nakulaza inakhambira mi apa tayiko barabara, apa tayiko barabara, inakhkodha nawe inakhsuluwawe kwawe nakhfahama. Isa ichiwa muntu gut iyi ichiwawe nakhsula kuwawe na kuja na maana tunao dibiri ichiwawe na kulangaswa kiwa insulini yako, ichiwawe nasura kiwa bakteria zako imo malungoni, microbiome izo vilowaka chizungu ama kachi medical term microbiome, chiwawe nasura kiwa digestive system yako jisawe nasete kwa kila chintu. Ni lazima kufanya mimba yo balance, kufanya gut healing yako lazima kuwawe na kenda kulangala kufanya chiwawe na sura afya kulangala mimba yo, matumbo yo, matumbo, bacteria hii ama microbiome yako, maana jisami kinambilo last week bacteria ziko lamna mbili, moi mbovu na moi sura. Isa we inasulowa ni kuwaka awaje wa sura kwawe na kuwafanya wingi katika mimbayo kama lungoyo awa haba kwawe na kufanya haba. Isa nasula kuruda shkadara maana kingira waktasi huzalowa. Isha isa muntu ichiwaye fanze bath through vagina ama vaginal birth fanyizo kulawa ka natural, maana ka muke, maana mbeleke kulawa na maana hatulowa sio sawa. Kakhisani sio sawa, kakhisani Mujitu subhanahu wa ta'ala waktaye maana na kulawo karka vaginal birth nafanyo na kulawo natural karka mama ye mbeleke iko chintu vila flora bacteria hizi huwa o maana inamfinika mzima we waktaye na kulawo inamfinika inamingira malungoni kake katika skin yake waktaye hulawo maana oyo huwa manzine tayari manze Mujitu mene subhanahu wa ta'ala mpele bacteria za to protect him, lakini waktaye na katuloba tanakhpita ndila iyo ama kanal iyo tanakhpita, then mana oyo nakhtoa manzine zintu izo faida iyo nakhtoa. So that is the difference. Isa wazungu wingi khasatan mabrazili, all they do is wana huwa wanafanyirizwa balani lini kuzala na kenda na katuloa na kutomoloa, wa hawapendi kupita dibu iyo ama maanaye ulazo uyo kwao na kupita ulazo uyo hawapendi. So therefore huwa wanakatuloa. Isa wanakhtoa ni flora iyo wanakhtoa. Isa bacteria hizi ni chintu muhimu maanaye kuasi chinayo soko. Isa imagine, believe it or not, malungo yetu inao takriban 4 to 5 pounds of bacteria. Uzito wa wopeke lata bacteria yopeke ni billions if it's not trillions katika malungo yetu, lakini husabato katika 4 to 5 pounds ndizo. Isa ichiwawe nazo izo zonte ni mbovu, then zitakangamila zitakuwa zinayo nakuletea adibu nakuletero kasani wendiwe maana tunayo maaskari wa kudifaawe. Lakini isa ichiwawe fahamile the importance of gut healing ama gut health chiwawe fahamile, then takfanya ntukuzadharata kwawe na kuwazidisha au maaskari wingi kwao na kupigilawe zita. So healthy gut nini ni sura niniyo waktawe kujo kuja inaseteka nakhtosha shkodhelele last week tarafa maana khtash shkodhelo cholo kuja inaseteka kujambovu wasakha yote nakingia mahala moi, that's why chinahtomolo na iyo faida inakingia kila mahala. Lakini ichiwave gati yako so sura wengine hasa wanayo gati yao na ntundu ntundu kuja inahtawanyika, hiyo ni mbovu ntro tambire leaky gut vilo leaky gut hiyo ni mbovu nto kuliko maanaye kuawe tunakuja kuja mbovu hiyo hasa kutawe na leaky gut maana hata hizo zintu zisura sadir kinga mahala na sura kasani zinahtawanyika tazina khadira kina mahala na sura kasani iyo gut yako ina ntundu ntundu inahtawanyika mtaina khadira kalanta mahala na sura noma kuja hiyo maana wanakingia malungoni nutrients zako kila chintu nakingia mahali na itakusaidia we kuwawe maana na kupigana na zita na bakteria mbovu mbovu ama harmful bacteria mbovu nkasani ve maana inakuja kuja sura na kuja na kulangala ruhu yo Na maaskari ya kutosha kwa kupigana zita wanakadira kwa difaa na yohtabe mimba yo degelo kila chintu cho barabara tunayo blurring na nini kila chintu, then tukuona ni ongoyo tukua wadhihe fasaha takadira koda jisa sura takadira fikira jisa sura shtanacho shtakuwa haba kila chintu cho takudega na inflammation katika malungo yo takuwa nakupungula tena kuzida. Isa mimba yo waktayo ntaikudega malungo yote hayadegi. Ni kama maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo ni ichwa muntu chala chinamnazo chala tu chinamnazo malungo yote namlaza nayo ichwa mimba inakulaza ama mimba ntaiko barabara mzima ntuko barabara kasani ndiyo mahala mashini nzima mahala shikamena bani hapo kila chintu chiko hapo. So na huvilowani jitame kinambilo maana ni ongo ya pili sichina ongo yitu karkachita lakini ongo ya pili ni apa chwawe na sura kiwa langala waktawe tukuhiso chintu karka malungo yo ni iyo ndio inahambirowe sifanye ama fanya ichi ichi ni barabara ama sio barabara, lakini nasurawe kwawe na kasa na fikirila na ni of course ishikamene na enteric nervous system yitu yote hapo maana impulsive kila chintu shikamene na ni maana ni karka maana kama station ya mahala tala mahala hililo iko isa mathalan iko mahala tala ziko mahala maana electricity i mahala hulawo grid yao mahala hulawilo isa mathalan ni mahala nkulu, lakini ina stations hapa hutershoka hapa, hapa hutershoka hapa, hapa hutershoka hapa, jisao kaza kwa yote nashikamana mahala moja chwa tala zote zivushe kila mahala kuvuka isulo. So nayo mimba ni mahala moja kama station nao. So then ya ishikamene na nervous system yako, ishikamene na hormones zako hasa wake, ishikamene na immune yako ishikamene na ishikamene na bakteria zako. Bakteria hizi ni zintu muhimu muntu kwa aina kudora na kulangala ichwawe na kusura afya bakteria zako zisura kwao zinakuzida zinakuwa nyingi katika malungo isa tena chwawe upende anxiety, chwawe upende mood maana yako kubadilika badilika kila mara, hasatan wantu wakta hormone imbalance wanayo mood yao hondoka hubadilika mara wako ilu mara kotini mara hula mara ushikoshtana mara huteka. Maana your mood system yako chwana sura kuweza kubadilika lazima kwawe gati yako inakuwa barabara numa focus yako itakuwa sura jisawe maana ukalanto isa cha wantu hawa they don't have focus kichintu wanasura fanya hiyo wanasura fanya hiyo wanasura fanya hiyo wanasura fanya hiyo, they cannot focus. Lakini waktawe takuono gati yako iko barabara, your immune system is good, your mood is good, everything maana iko barabara iko, then your focus will be very maana intact. Takuona tafikira sura takadira shika chintu kusoma kizawe kubadilika kiza shika telefono veshisho Qur'ani tukulata tukutara i tafanya i takhtenda i yote tukubaba kasani cause ongoyo na hambia tufanya chintu chimo ifanya. So ni chintu sura ichwave maana ichwave naksula mathalan furaha kwa mfano furaha ni chemical katika malungo yetu. Of course ishikamene material ishikamene muntu kwa nayo chintu chaye shukuja ishikamene na numba yo ishikamene na ahli yawe nayo ishikamene na pesa chwawe tunayo amo nayo. It's not everything, lakini zishikamene shikamene. Chwa muntu nao pesa murugue waningi, chwa familia ina khudiba murugue waningi, chwa nao numba murugue waningi, chwa na ukazi na mereresho murugue waningi. Lakini zintu hizi zote chidanganyowa then takuona omuntu uko barabara stable uko lakini iwane misi nakodhela dini nakodhela maana afya nakodhelo ama science nakodhelo, lakini chwa muntu na saada fi din ni mbali muntu qanaa wako wantu pesa ba haiwahusi chintu au fikirlani maana kwao wanafanya ibada wanafanya qanaa wanafanya ijtihadi mimi nakodhela, lakini nakodhelani tarafa chemical katika malongo yitu na nini isa chwa muntu maana nasula furaha nyingi. Isa depression kwa mfano depression huletwa nani? Huletwa nani? Huletwa kwa ave serotonin yako iko haba karkan, lakini madaktari wakhambia ichwawe serotonin yako ni haba yo furaha zo wa haba, therefore interest yako huwa haba, hupendi kufanya chintu, hupendi kowa, hupendi kulawa banyani, hupendi kukoda na wantu.
Hupenda kufanya kila taksura kiwamo karka ninza mzimao, maana ni kama muntu vundisho kalbi, lakini iyo serotonin yako iko low. Lakini serotonin yako ichwa iko high yiko, then furaha zitakuwa nyingi. Ni kama muntu maana melatonin yake ni haba, malungo ye wakati melatonin yake ni haba, hakadiri kulala, usinziziwe huwa haba. So kila chintu ishikamene na chemical ishikamaneno. So isha serotonin malungoni kako yimo iko ilu huletwa nani? Huletwa na gut healing ama gut health. Gut health yako ichwa ni sura, mimba ni sura, serotonin yako i boost up, it goes up. Of course zikukuja ujowa muntu, lakini ishikamene nao kuwawe mimba inakhira na mimba iko barabara. Then serotonin yako ichwa ilu yiko, mzima utakuwa na maana furaha zo nyingi, tasura kufanya chintu, kila chintu chawe nasura kufanya, takufanya, tukula banyani, tukubashata na wantu, shitanacho shitakuwa hapa. So ishikamene, kila chintu ishikamene. So then ingine maanaye chwa gut yako ntayiko sasura, then the opposite is correct. Maana nana bil aksi itakuwa maana furaha zo zitakuwa haba, serotonin yako itakuwa haba, libido yako itakuwa haba, husuli kufanya chintu, husuli kubarasha kodha na wantu, husuli kubashata na wantu, husuli kula banyani, husuli kutikisha ruhuyo, kila chintu maana huwa ni kwa opposite. Na ichiwawe gut yako so sura, bloating yako itakuwa nyingi, gas yako itakuwa nyingi katika malungo, constipation ama maana kwawe na yabisi itakuwa zaidi, ama tashuwata, ama maana itakuwa maana na acid reflux. Acid reflux ni kachimino adoani like so gas like I think vilowani like I don't know siqadir kuhada, lakini ni wakta hewesio inakhako, maana inakhako kama mtu deseto, lakini inakufanya owe inakupisho katika hewesi iyo hada acid reflux. Kasani kuja yawe na kujote inakupanda ilo inakupando, then mimba ntayiko sawa. Then waktawe nakudesato, khasatan wantu wingi upato wakta ujo zintu za sukari ningi ama chakulata ningi ama zintu zilada ningi upata zaidi, maana huwa inakuapisha hewesi, mimba inakuwa laza ama ushikwa maana kulewa ushikoa wengine chwa mimba ntayiko barabara utakofata ningi, wengine huwa wanene, skin irritation tapato chita khulaza, malungo khulaza, kanao hununka muntu haiwi sura kanaye chwae nao hizo ambo huwa natamana tamana zintu khasa wake they crave a lot, maana craving hii huletwa na unhealthy gut huleta, na also insulin resistant huleta, khasatan insulin resistant huleta. Na wako wantu waktao karibu khasa wake closer to their period huwa wanatamana tamana zintu because of balance, hormone imbalance yao ntayiko barabara, iko all over, watatamana zintu lelo tatamana akuja, kesho tatamana kununka chintu, mtondo tatamana ni iyo malungo yao huwa kuwafahamisha so chintu ni chintu nasula fahamuwa so chintu maana ghair aladi. Ichwa nasula kiwoa nanko mental health yako itakuwai, anxiety yako itakuwa haba ama ningi, depends on your gut. Ichwa gut yako ni sura, anxiety yako itakuwa ni haba. Ichwa gut yako ni mbovu, anxiety yako itakuwa high, depression itakuwa high, brain fog yako maana ongoyo hakhadiri shika shika chintu fog. Brain fog ni muntu maana huliwalo zintu ama khadiri shika chintu ama khadiri kukumbuka chintu ama khadiri kukodha jisa sura ama khadiri fahama, because we all get brain fog mara mara, lakini wako wantu zaidi. So brain fog ni muntu tana clarity karka ongoye ntayiko, maana ni kama imo chintu izito, lakini ishikamene ni na gut healing yako, gut health yako ishikamene. Na kintu khudiba irritability, maana chintu khudiba, na ichiwayo gut yako so sura, ukhadiri fikira, wala ukhadiri khutasisha chintu wala ukhadiri kuwa barabara, hata shitanache muntu huwa zaidi. Isa ziko zintu lakini chwa muntu maanaye na kujo huwa zina msaido, na ziko zintu chwawe na kujo zina khudibo na so sura kwawe na kupunguza. Isa mathalan misoda aya wantu hupenda, lakini so sura we china langala we ruhuyo malungo hata ikhambiri maana huwi huoni raha, takuona raha kala ladha iyo takuona, lakini malungo haioni raha. Sukari Zintu zifanyiza processed, mijintu ya migango aya yote ya uzira ibanyani ama fast food yote hii so sura. Lakini mara mara muntu kenda fast food kijilila haide binadamu, lakini kudaimirowa ndio haipendowi. Zintu fry food hizi kila mara hurudilami, sambusa si upenda, bajia upenda, of course mara mara haidibi, lakini isa Ramadhani wantu huja kila munti mangara anje mishmishi, sambusa, bajia, nama, kila chintu nakalangoa so sura is unhealthy. Kila muntu kwawe na kuja Ramadhani is unhealthy, so sura, so sura ka afya. Chuawe na kuja wiki mara moja zintu zifanyiza jisio skaranzira haidibi, lakini kwawe kila mara na kuja mjitu au so sura. Chuawe na sura fanya sambusa kheri tila fornoni, kuwawe na kenda tila fornoni, ama nama na sura fanya grilled, grilled kila muntu chuawe na sura ijilile, lakini chintu nafanya ija so sura. So na maana mikuja ya ibanyani mikuja nini kwawe na kenda kudaldalata nao so sura. So you know, like gut ni chintu muhimu, gut health ka usinziziwo ka kila chintu cho. Isa zintu gani zawe tahadiro kwawe na kuja? Chintu chimono so kabla tasama kumaliza, fiber yako kwawe na kwa sura, fiber intake kwawe na kuja zintu sokpeleko choroni ni sura nto kwawe na kuja zintu zinao fiber, trendre inao fiber, lakini chwawe na sukari you have lazima kufanya tahadhari. Chwawe na sura maana kuna grapefruit kila fijiri chwawe tahadhara kuja, ama bambelmo ni sura nto kasana inao fiber, inayo fruta zinao fiber, ziko zintu ningi zinao fiber na suluwa muntu kwawe na kuja, lakini kulangala ruhuyo hupendi we maana chuawe tunakulangala ruhuyo diabetes takuwa huwela hatari, atakuwa mnene, inflammation yako chitacho maradhi mingine, immune system yako itakuwa weak, hizi zote itakuwa ni dibu. So ichiwawe nakhsula kuja zintu istakhinfo ni vegetables, ni fruta, ni beans ama ntoroko, oatmeal ama barley, nrugu hizi zote, maana flaxseed, chia seeds, hizi zote sura. Ngala chia seeds muntu ni sura kwa aina tila mayini kila fijiri kulata haba moi na fure na bige nane tambire ni sura nto chia seeds, ama kwawe na kabila mahala kujirira ni sura. Na chwawe na kuja nama inawe lean, inawe isiwamo maturi sura inawe lean, ama mbuzi ama kuku ama ng'ombe ama la, inawe lean laki isiwe maana ya maturi maturi. Na lentils, apple izi, berries izi, blueberry, hasa blueberry is the best, ni sura nto yana nakhtosha kwani ndarile ni sura ka ongo, it boosts your immune system, it boosts your brain clarity ama hondrora fog, brain fog hondrora. So vegetables kwazo nafanywa ningi, punga ijilileni, lakini hapa inafanywa protein, kila chintu fanya ni balance. So kwa inakujua chintu chimoi tu kuweza sisi chije kuweza mimba chije kwayo ni afya. Zamani na iwa wakta wasichu kwa mahala maana niko mathalan kujani haba scarcity yiko, then wantu chijilla kwao wanakikuta taila kujua as a nutrition, lakini isa chijeni kasa chiko mahala chinao kuja chinao, alhamdulillah, shukuru mujitu. Na wantu wako Afrika hata wako wantu wanazo pesa watakadiru kufanya jisio, wako wantu maskini kila mmoja mujitu na mondrola dibuye, lakini fanywa maana balanced diet ni sura. Isa langala hii ni chintu educational, hata sio chintu usulwa maana kwa no pesa kasani. Isa wantu wako insho South America ama Asia tawana wengine wako tawanao chintu, lakini iyo diet yao bani vegetables zintu kama hizo wabarete manzila. So ni sura muntu kwa kubasha ruhu ya kufanya balanced diet. Misimo katika wantu wado sijeba i lata i si iyo so sura. Sura wa kufanya balance, lakini kila chintu carbs kwa nafanya haba, vegetables nyingi, protein nyingi, fiber, healthy fat kwa na kudanganya na kuja. Yogurt ni sura, Chwayo nasula kufanya gut yako sura khambiro ni sura mundu kufanya yogurt khansa chwayo fanza karkar nyumbani fermentation fermented food zintu izi fanyiza khamiri kama ndrimu izi wantu witu aminu ufanyo iyo ni sura nayo maana kefir, sisi maana ni iziwa tu lakini ni kama yogurt ni iziwa tu. Okay, sauerkraut, sisi kama kinu maana ufanyo nao lakini yote hii sauerkraut nao ni fermented food. Kimchi ni fermented food even though so kuja yitu lakini ni no afia wako wantu nakutosha wahadilo maana hununka, yes, because wakati khamirishoba yo zintu hubadirika arfu ni khamiri. Apple cider vinegar muntu kwa fijiri na kabila mahala ama chwawe khadira kuna kudibi tira mayini fijiri kuna ka mimba yontupu ama hata wejiro kwa antu mimba yontupu wadipo so kwa ayo nafanya ningi lakini kufanya maana maimaya pamoja saa khadira kuna ni sura hizi zintu hizi ufanya gut healing yako sura. So you have to think kwa naka in a way maana itakusaidowe kwawe na kulata zintu izi zikhudibowe katika mimba yo kuzidisha zintu because we nakusula maaskari wa sura hupende wawovu au wawovu wachishindrowa hapo nzima ni nadhifa tako numba unadhifa because we icho awe isa mathala inge numba iyo ni wasakha takuhisa takuona wantu takuhada wantu au inshaya hapa nasula mahala nadhifa kila chintu nadhifa kila chintu nidhamu na mimba yo ni lazima kuwa ni nadhifa nayo chayo nasula kuwa nadhifa lazima gut healing yako kwa sura.